Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Mnamo tarehe 26 mwezi Septemba mwaka huu wa 2020 ilikuwa ni siku ya warsha ya wanaume wa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, yani UWAKA. Warsha iliyofanyika katika viwanja vya shule ya Royora Mabibo na kushuhudiwa na zaidi ya wanaume 10,000 wakishiriki warsha hiyo. Mada mbalimbali za kiroho ziliwasilishwa, lakini kipekee kabisa mjasiriamali na mbobezi katika masuala ya uchumi Profesa Honest Prosper Ngowi alialikwa azungumze na umati huo juu ya swala zima la ujasiriamali na hasa jinsi gani ya kuongeza kipato katika ngazi ya familia, jumuiya, parokia, jimbo na kadhalika. Katika mada hiyo alizungumzia mambo mengi, lakini hapa ninakuletea hoja chache tu kati ya nyingi alizofundisha ili sote tulio wajasiriamali tufaidike pamoja.
Lakini muktadha mzima tunaozungumza hapa ni haja ya kuongeza mapato katika ngazi tulizozungumza. Na tutazungumzia mapato katika ngazi ya familia, katika ngazi ya hata tungezungumzia swala la hivi vyama vya kiroho, tungezungumzia jumuiya, tungezungumzia parokia, tukaenda mpaka jimbo. Muktadha mkubwa ni kwamba tunaelewa mahitaji ni mengi. Mahitaji yetu ni mengi na mapato ni kidogo. Mara nyingi tunakuwa na nakisi, tunakuwa na pengo kwa maana ya kile tunachohitaji, tunachopaswa kutimiza, mara nyingi hatuna mapato ya kutosheleza.
Kwanza alianza na swala zima la uthubutu na ubunifu katika kubaini vyanzo vipya vya mapato.
Kutengeneza vipato hivi na kuviongeza sio jambo lele mama. Ni lazima kudhubutu, ni lazima kama nitakavyoeleza baadaye, kufanya mambo ambayo ni tofauti pengine na wengine. Kama unawoga, utaogopa kudhubutu, utaogopa kubuni jambo jipya, utaogopa kujitofautisha, utakuwa ukifanya kama vile ambavyo tukifanya hapa siku zote. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na udhubutu kwanza wa kuona hicho chanzo kipya mbadala cha mapato katika familia, katika parokia, katika jumuiya na hata katika jimbo. Kusema kweli, ni lazima kuwepo na udhubutu. Na tunasema hivi kwa sababu kwenye maisha ya uchumi, kwenye maisha ya ujasiriamali kuna mambo mengi ambayo sio rahisi kivile. Bila udhubutu hutaweza. Sisi tunafundisha na pia tunatenda. Tunaona wajasiriamali wakiamka saa 6 usiku, saa 8 usiku, saa 9 usiku. Sasa sijui kama saa 9 ni usiku ni asubuhi, lakini yote hayo nyuma yake kuna kuwepo ni udhubutu. Na udhubutu na ubunifu vile vile katika kubaini vyanzo vipya vya mapato. Kwa mfano katika hiyo ngazi, hilo swala la kuweza kubaini vyanzo vipya ni mojawapo ya sifa kuu za wajasiriamali kusema kweli, na wengi katika parokia yetu, katika jumuiya yetu, katika jimbo letu, labda na labda tu tumezoea vile vyanzo vile vile tunasema vya kawaida, sadaka, tegemeza jimbo kwa maana hiyo, mavuno, vile vile vya kawaida. Lakini kusema kweli, kwa maana ya mtazamo wa kijasiriamali, kuna haja ya kufikiria na kubuni mambo mapya.
Lakini pili, akazungumzia swala zima la uvumilivu na umuhimu wa kupangilia mambo.
Katika kuongeza vipato sasa, kuna uvumilivu mkubwa unatakiwa. Na hii ni kwa sababu katika tasnia ya ujasiriamali, uchumi, katika swala zima la kuongeza vipato sio rahisi sana. Kunahitaji uvumilivu mkubwa. Nina hakika kuna watu wengi sasa wanajua hili linawapata. Mvua ikija ni ya kwao, usingizi utakuwa ni kidogo. Kama huna uvumilivu, hicho kipato hakitapatikana. Kwa sababu tunasema vipato hivi haviji mara moja. Tukitaka kuongeza kipato cha parokia, cha jimbo, cha familia, haviji tunasema ghafla. Huwa ni mchakato, huu ni ujenzi wa Roma. Na Roma hiyo haijengwi siku moja. Hao waliojenga Roma, mababa wengi nafikiri wamefika, sio kitu cha kujenga kwa siku moja. Sio pale WAWATA niliwaambia, sio sarakasi. Huchukui karatasi ukaligeuza hivi likawa pesa. Ni mchakato ambao unahitaji uvumilivu. Na unahitaji uvumilivu kwa sababu kuna wakati utapanda hizo mbegu hazitaota. Zitaota, zitaibiwa. Sasa kama huna uvumilivu utakata tamaa, na sio eneo langu, lakini mababa atakwambia kukata tamaa pengine ndio dhambi kubwa zaidi ya zote. Nilipita seminari, angalau mambo nilitoka nayo kule. Blasphemy hatuzungumzii hiyo, sio eneo langu la kuzungumzia, lakini kukata tamaa kwenye biashara yako kusema kweli ni vibaya. Lazima kuwa mvumilivu, kukuelewa kwamba kipato hicho hakiji kwa haraka namna ile. Lakini lazima tuweze kupangilia mambo yetu kama familia, Kama parokia, kama jimbo na hata kama chama cha walei. Tusipopangilia hivyo vipato havitajitokeza. Tunachosema kwenye tasnia ya ujasiriamali na biashara, mambo mazuri hayatokei. Mambo mazuri husababishwa kutokea. Sasa kusudi litokee lazima lipangiliwe. Hutaamka asubuhi kwenye parokia yako, kwenye jimbo lako, na hapa nazungumza pengine kuna wanajimbo wa majimbo mengine wamekuja hapa, ukute mambo tu yametokea. Lazima yapangiliwe. Lazima yapangiliwe. Hatukurupuki. Ukikurupuka ukitaka kuongeza kipato kinaweza kisiwe endelevu, kinaweza kisiwe endelevu. Kwa hiyo masuala ya kupangilia, kutokukurupuka ni muhimu sana.
Lakini pia alisisitiza umuhimu wa kuwa na ndoto kubwa na kuifanyia kazi.
Uione kesho kabla haijaja, ndio lugha tunayotumia. Lazima uione kesho kabla haijaja. Njozi hii iwe ndio chachu ya wewe kutafuta hayo mapato, na bila shaka tunazungumzia mapato halali. Yupo rafiki yetu wakati huo tukiwa St. James miaka ya 90 kule, ya 80 kwa kweli. Baadhi ya watu hapa watamfahamu, kwa hiyo sitamtaja jina, lakini nimeona rafiki yangu mmoja hapo, Baba Arnold Kimangano, tunaweza kuzungumza baadaye. Rafiki yetu huyo ni rafiki yangu, rafiki Arnold Kimangano na wengine, aliingia kwenye mbio za mashindano kama marathon hivi. Halikuwa hajui kabisa kukimbia, lakini ilikuwa ukimaliza ile marathon unapata 10,000 kule. Akamaliza wa kwanza. Tukamuuliza, rafiki, wewe hujawahi kukimbia, imekuwaje umeshinda? Akasema ni njozi. Nilikuwa naiona maisha yangu yanavyobadilika baada ya kupata ile 10,000. Na hapa tunazungumzia 10,000 ya mwaka 1985. Kwa kijana wa form 2 ilikuwa ni pesa kubwa. Kwa hiyo unaona kilichomsukuma kupata kile kipato ni maono, ni njozi. Aliona anavyovaa hilo shati jipya, anavyovaa hiyo raba mpya, hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa maana ya ujasiriamali, kwa maana ya kutaka kuongeza vipato, kati ya vitu ambavyo vinapaswa kuwa msukumo kusudi tuweze kufikia malengo ni kuwa na njozi. Lakini huwa tunasema, na hili ni kosa letu sisi wengi ambao tunajiita wasomi, tusibakie pale kwenye njozi, lazima uchukue hatua sasa. Usibakie kuchora maduara ya hayo magorofa, maduara ya hilo gari, maduara ya hiyo shule unataka mtoto aende, lazima utende. Kwa hiyo ndiyo tuwe na njozi, lakini tuchukue hatua. Vyote hivyo husababisha mambo kutokea. Ndio nataka kusema njozi, maono, ndoto haibadilishi kesho, hayaongezi vipato, lazima tuchukue hatua. Mambo mazuri hayatokei, mambo mazuri yanasababishwa kutokea.
Hakuacha kuelezea umuhimu wa kuweka malengo.
Tukisema kwamba tutaongeza mapato, lakini tusipoweka lengo, mapato kiasi gani tunataka kuongeza, yao yameongezeka lini? Hivi tunazungumzia kabla ya Krismasi hii, tunazungumzia kabla ya Pasaka ijayo, kwa maana ya jumuiya kwa mfano. Je, tunazungumzia kabla ya mavuno jimbo 2021, malengo yako vipi? Kwa hiyo kwenye suala zima la kuongeza kipato katika ngazi yote ya familia, ya jumuiya, ingekuwa ya jimbo, swala la malengo ni muhimu. Na tunasema malengo yako yana mbalimbali, bila shaka yako yale ya muda mfupi, ya muda mrefu, muda wa kati na muda mrefu. Sasa kati ya matatizo ambayo yanafanya tusiweze kujipima kama kweli mapato yameongezeka hayajaongezeka ni kutokuweka malengo. Huwa lengo ni nini? Kwa sababu mapato kutu kuongezeka sio sababu ya kusherekea. Je, hicho kilichoongezeka ndio uwezo wetu? Tunasema ndio potential yetu, ndio uwezo wetu. Tukiongeza mapato kwa 2% alafu tukashangilia, mimi naambia wanafunzi wangu ni sio sahihi. Je, huo ndio uwezo wetu? Pengine uwezo wetu mapato yalikuwa yaongezeke kwa 5% au 10%. Kwa hiyo ni muhimu sana waheshimiwa, tuweze kuweka malengo ya tunataka mapato yetu kama familia. Mwaka huu tumepata kiasi hiki kufika Disemba, mwaka ujao basi iongezeke kwa kiasi fulani, bila shaka kwa njia halali, alafu tuweke mpango tunafikaje pale.
Lakini zaidi sana akasisitiza swala zima la ushindani katika biashara.
Na ni muhimu sana katika, narudia tena, katika kuongeza vipato tukafikiria washindani wetu ni wakina nani. Lakini kwenye kufikiria washindani wetu ni wakina nani, huwa tunatumia lugha tunasema Ningetumia lugha nyingine ningesema ni nani anayetaka kuja kula chakula chetu? Who is eating our lunch? Huyu mteja ambaye ninamfikiria, ni nani mwingine ambaye anamfikiria mteja huyo huyo? Na muhimu sana ni makosa ambayo kwa kweli tunafanya kwenye upembuzi tunapotaka kuongeza vipato vyetu kujasiriamali, huwa tunasema tu mshindani wangu ni ABC. Inapaswa twende mbele tuseme ananishinda kwa lipi? Je, ananishinda kwa sababu ya bei? Je, ananishinda kwa sababu ya ubora wa huduma? Je, ananishinda kwa sababu ya mitandao, kwa maana ya network zake? Mimi wakati ambapo nataka nivibebe begani, ye teknolojia labda anaviuza online. Ni nini hicho ambacho kinamfanya yeye awe bora kuliko mimi? Kwa hiyo ni vizuri katika kuongeza vipato, sio swala tu la kutizama mshindani wangu ni nini, ni kuna haja ya kutizama anachonizidi nacho ni nini. Na ukishatizama hivyo haitoshi, useme mimi nitafanya nini kusudi niweze kumshinda. Kwenye swala la masoko, tafiti za masoko, kwenye bei kwa mfano, tunasema sio siku zote bei ndogo itamfanya mteja aje kwako. Na hii tunasema kwa sababu wajasiriamali wengi katika kufikiri tunaongeza vipato huwa tunashusha bei. Baadhi ya walaji, na hilo ni somo linajitegemea kabisa, baadhi ya walaji bei ikiwa ya chini mno wanakimbia, wanasema kuna nini hapa? Mbona hii sio bei yake? Kuna nini? Na mimi nafahamu mtu mmoja Herman Friel anaitwa nchini Norway, ni muuza kahawa. Nimeishi pale karibu miaka 10. Kati ya mambo yanayomfanya yeye akauza biashara ni muuzaji wa kahawa. Anasema kahawa yangu ni ghali, kama unataka kahawa za bei rahisi nenda kwingine huko. Kwa hiyo lazima tuelewe kuna wateja wa namna hiyo. Kuna mteja bei ikiwa ya rahisi mno atasema tatizo ni nini hapa? Ananitega nini hapa? Tatizo ni ubora, kime expire. Kwa hiyo ni vizuri waheshimiwa, kwenye biashara zetu hizi, kwenye kuongeza vipato, sio siku zote itakuwa sahihi kushusha bei tukifikiri tutapata wateja zaidi. Lazima tuwe tumefanyia utafiti. Sitaenda mbele zaidi kwa sababu ni somo ambalo linajitegemea lenyewe.
Na mwisho wa siku akasisitiza umuhimu wa kuzitambua fursa na kuzitendea haki.
Kuna swala la teknolojia kama tulivyosema, mwingine anatushinda kwa sababu mimi inabidi nikakodishe fremu nzima Kariakoo, na nyie nikiwatizama baadhi yenu hapa ni wafanyabiashara. Je, gharama ile iko kiasi gani? Lakini kwa teknolojia ilivyo sasa hivi, kuna watu wanafanya biashara online. Kuna biashara simu yako tu ikawa ndio pengine kwa maana duka kama duka, kwa maana ya mzigo, ukawa nyumbani kwako kwenye store yako, lakini ukauza online. Nafikiri kwa teknolojia sasa hivi vijana wengi nikiwatizama hapa watakuwa wakinielewa. Hapa tunazungumzia watu kama kina Kikuu na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri ukaona kama mwenzako anakushinda kwa teknolojia, wewe unafanyaje? Lugha ya ushindani inasema kama huwezi kushindana nao, ungana nao. Kama anakushinda kwa teknolojia, ndio inamfanya anafanya mauzo zaidi, ndio inamfanya anapata wateja zaidi, basi na wewe fuata humo. Na nafikiri tulipozungumza na wata na wengine, tuliwahi kuzungumza kwamba kwa maana ya teknolojia ilipofika sasa hivi, biashara nyingi kwa kweli, vipato vingi vinaongezwa kupita humu humu kwenye mitandao. Kuna lazima ujiulize ile WhatsApp group yako ulionayo inakufaidisha vipi kijasiriamali? Na hapa nazungumza kwa maana ya kijasiriamali.
Tuendelee kuwa pamoja na jukwaa hili la Profesa Honest Prosper Ngowi ili sote kwa pamoja tuendelee kufaidika na maarifa haya muhimu.